Kwamba ni vema tuwe na budget ya kwenda kufanya hizi kazi. Kwa hiyo kama kuna wafadhili, kuna WWF, kuna nini, tunaweka joint operation, tunaenda tunafanya. Tukishafanya tunawaondoa, kama ni wakulima, kama ni wafugaji, kama ni watu wachimbaji wa madini, tunafanya hivi. Lakini kuwajua ni nani ambao wanakuwa wanashiriki kwenye hizo operation, nao hiyo ni sasa kamati za ulinzi na usalama za wilaya kwa kushirikiana na hivyo vyombo vingine wanaweza wakatengeneza kikosi kazi kikaenda kufanya kazi. Leo tunafanya tarafa hii, kesho tunafanya huku, kesho tunafanya huku. Na uzuri wake maeneo mengi yametengwa maeneo ya kupeleka wafugaji au kupeleka watu ambao, au kuna wengine wanaenda kufanya kilimo kile cha kuhamahama, wanachoma moto na kadhalika. Kwa mimi nadhani ni kwamba tujielekeze zaidi kwenye bajeti ya uhakika. Kama kutakuwa na bajeti ya uhakika, sidhani kama haya mambo mengine tunaona kijani inapendeza tuko porini. Kwa sababu gani? Tutakuwa tumejipanga vizuri. Tunafanya hiyo kazi, tunajipanga, tunaenda kutekeleza ngazi ya wilaya husika. Ndugu zangu, hii ni sawa sawa na vita.
Kwa hiyo kitu ambacho kinatarajiwa kufanyika hapa nafikiri kitatuamsha katika kukumbuka wajibu wetu ili tuweze kuungana zaidi, tufanye kazi moja ambayo ni kuhakikisha kwamba maliasili zetu zinabaki salama. Na hii inayosema zero poaching, nafikiri miongoni mwa hatua ni hizi shughuli zinazofanyika hapa. Kwa hiyo mimi kama kamanda wa polisi mkoa ninazidi kupata matumaini kwamba vita na mapambano dhidi ya ujangili itazidi kuwa rahisi kutokana na hiki kinachofanyika hapa.
Tupo hapa pamoja leo katika ukumbi huu ili kuweza kufanya kazi pamoja ili kusaidia kuhakikisha kwamba ushoroba wa wanyamapori wa Selous Niassa unaimarika na kufikia malengo yake ya kunufaisha jamii zetu na unalindwa kwa faida ya kizazi hiki na kijacho. Ndugu washiriki, eneo hili la ushoroba limebarikiwa kwa utajiri mkubwa wa rasilimali mbalimbali ikiwemo mimea na wanyamapori ambao ni muhimu kiuchumi kwa wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Viongozi wa mkoa, wilaya na wataalamu mbalimbali na mashirika yasiyo ya kiserikali tupo hapa ili kuisaidia serikali kuu na serikali ya mkoa wa Ruvuma ili kulinda na kuimarisha rasilimali hizi kwa manufaa ya taifa na watu wake. Ndio maana pori la akiba la Selous limechaguliwa kuwa urithi wa dunia na UNESCO. Hii ni kutokana na kuwa na idadi kubwa ya viumbe pori kama tembo, simba, viboko, mbwa mwitu na aina nyingine za wanyama. Pia ushoroba huu ni muhimu kwa hifadhi zetu mbili za Tanzania na Msumbiji, yani Selous na Niassa. Utalii ni moja ya sekta zinazoongezea pesa nyingi sana za kigeni nchi ya Tanzania. Utalii pekee huleta wageni takriban milioni 1.5 kwa mwaka. Utalii pekee unaliingizia taifa pato kwa asilimia 17 na hutoa ajira kwa Watanzania wapatao milioni 1.5.
Ruvuma Landscape. Ukanda huu wote wa Ruvuma ambao unahusisha mikoa mitano, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma, Mtwara, Lindi, lakini pia na sehemu ya mkoa wa Pwani. Lakini pia tuna katika hii landscape tunakwenda mpaka kujaribu kuona tutashirikishanaje na wenzetu katika mkoa wa Niassa ambao uko Mozambiki au Msumbiji na mkoa wa Cabo Delgado, hiyo yote iko Mozambiki. Kwa sababu ni ukanda mmoja, lazima kuona tutashirikishanaje.